Ina ajenda mahususi tatu. Ajenda ya kwanza ni mpango endelevu wa utoaji chakula kwa wanafunzi wetu kwenye shule zetu zote za halmashauri ya wilaya ya Songwe. Pili, kuangalia kwenye eneo la ufaulu katika shule zetu zote kwenye ngazi zote. Lakini tatu, zoezi la uandikishaji wa wanafunzi darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Naomba na mimi niungane na mwenyekiti wa halmashauri kwanza kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mliyofanya kwenye hili zoezi. Mtakumbuka mwaka jana tulikaa hapa hapa, hatukuwa katika hali nzuri, tulikuwa na asilimia kama 41 hivi kama alivyozungumza kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Lakini kwa takwimu za leo tarehe 31 zinaonyesha kwamba mpaka sasa tayari tumeshasajili watoto kwa asilimia 90. Mafanikio haya hayakuja bure, ipo kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na ninyi watendaji wa kata, waratibu elimu ngazi ya kata, walimu wetu wa shule zetu zote za msingi, za awali na sekondari katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe. Lakini nyewe mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha uongozi wake cha miaka mitatu amefanya kazi kubwa sana na nzuri kuboresha miundombinu ya elimu katika wilaya yetu. Shule nyingi sana zimejengwa mpya, shule nyingi sana zimekarabatiwa za msingi na sekondari. Na mfano mzuri napenda kutolea shule ya Kikuyuni Primary School, lakini pia na shule ya sekondari ya Sambila pale Bangala. Ni fedha nyingi katika miradi mbalimbali, mradi wa Busti, lakini pia na mradi wa Sekwe. Haya yote ameyafanya ili watoto wa Songwe waende shule kwa 100%. Ndio maana leo tuko hapa. 90% hii tulioipata leo tunataka ifike 100%. Tumejadili mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio haya tuliyokubaliana. Naomba nitoe maelekezo yafuatayo. La kwanza, katika eneo la uandikishaji wa wanafunzi wa awali, darasa la kwanza na sekondari, pamoja na michango mbalimbali ya wadau iliyotolewa leo, maazimio yetu kwenye kikao hiki ni kwamba mpaka tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka huu, wanafunzi wote ambao hawajaripoti, ambao hawajaandikishwa shule za awali, kidato cha kwanza kwa wale wanaoripoti, lakini darasa la kwanza, wote wawe tayari wamekwisha ripoti shuleni kwenye kata zetu zote pamoja na vijiji vyetu vyote 43 katika wilaya ya Songwe. Na tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu tutakutana hapa, tutafanya kikao kama hiki na kila kata itatoa ripoti. Sisi tunachohitaji mtoto ambaye anapaswa kwenda shule aende shule. Ni matumaini yangu kwamba tarehe 13 mwezi wa pili 100% ya watoto wote wa wilaya ya Songwe wanaotakiwa kwenda shule, ripoti hiyo tutaipokea kutoka kwenu ninyi watendaji wa kata, waratibu elimu wa kata pamoja na walimu wakuu wa shule. Na kwenye kikao hicho tutahitaji pia kuwa na wakuu wa shule zetu zote. Yapo mambo mengine ya msingi ambayo yanahitaji tuzungumze nao. Kwenye eneo la kuwapatia watoto wetu chakula shuleni, ipo kazi iliyofanyika nzuri. Nikupongeze sana Kaimu Mkurugenzi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji na maafisa elimu. Mmefanya kazi nzuri pamoja na watendaji wetu wa kata, waratibu elimu wa kata pamoja na wakuu wa shule, kuhamasisha wazazi kuona umuhimu wa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chakula shuleni. Lakini la tatu, tumejadili sana kuhusu swala la ufaulu. Na kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikupongeze sana. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, wewe ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songwe mwenye dhamana pamoja na baraza lako la madiwani. Mnasimamia maeneo yote, mnasimamia eneo la elimu, eneo la afya na kadhalika. Lakini leo tunajadili eneo la elimu. Tumefanya vizuri sana kwenye sekta ya elimu, na mafanikio haya, ipo kazi kubwa iliyofanywa na baraza la madiwani kupitia wewe mwenyekiti wetu wa halmashauri. Ipo kazi kubwa sana ambayo imefanywa na maafisa elimu kupitia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Lakini ipo kazi kubwa sana ambayo imefanywa na maafisa tarafa wetu, watendaji wa kata, walimu wakuu pamoja na walimu wote wa shule zetu za msingi na sekondari katika wilaya yetu. Mwaka wa fedha uliokwisha form 4 tuliweza kupata ufaulu wa 90%, ambapo ni ongezeko la 2% ukilinganisha na matokeo ya kipindi kilichopita. Lakini darasa la saba tuliweza kupata 78% sawa na ongezeko la 1.3% ukilinganisha na ufaulu wa kipindi cha nyuma. Lakini darasa la nne tulipata matokeo ya 87% sawa na ongezeko la 3% ukilinganisha na matokeo ya kipindi kilichopita. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba vikao tunavyovifanya vya mara kwa mara vya mikakati ya kuinua elimu katika wilaya yetu vimeonyesha mafanikio makubwa. Ndio maana leo badala ya kurudi nyuma, sasa tunakwenda mbele. Kwenye eneo hili naomba nitoe rai kwenu ndugu zangu, vikao hivi tunavyokaa vikaendelee kufanyika kwenye kata zetu kwa kuwashirikisha wadau wote wa elimu kwenye maeneo yetu. Lakini tunao watendaji wa vijiji. Watendaji wa vijiji wakaendelee kushirikiana na wadau wa elimu kwenye vijiji vyao ili vikao kama hivi viendelee kufanyika. Kwa kufanya hivyo, badala ya kupata 90%, natamani sana wilaya yetu ya Songwe wakiorodhesha shule ya kwanza kwenye matokeo ya elimu ya sekondari, tuwe wa kwanza, tuwe wa pili, tuwe wa tatu. Inawezekana namba moja kwenye kila eneo, na haya yanawezekana kama tutaendelea kushirikiana. Lakini la nne, ndugu zangu, ili tuweze kufanikisha ufaulu pamoja na kuinua elimu kwa ujumla katika wilaya yetu, yapo mambo ambayo mwenyekiti amelisema hapa. Mimi naomba hili wazo niliuze tena kwenu. Hakuna kitu kizuri kama kutambua kazi ya mtu, kuthamini kazi ya mtu, kuheshimu kazi ya mtu aliyoifanya. Na katika kutambua kazi hiyo, ni wajibu wetu sisi viongozi kuwatia moyo wale tunaowaongoza wanapofanya vizuri, lakini ni wajibu wetu pia kuwakemea pale wanapofanya vibaya na kuwaelekeza. Naomba nitoe rai, wote hapa tunawasimamia watendaji wa ngazi ya chini.
Mkuu wa shule, una walimu wako unaowaongoza kwenye shule, una wajibu wa kuwatia moyo pale wanapofanya vizuri kwenye eneo hili. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ulibebe.
Sawa.
Natamani hata kwa kuanza mwaka huu, kwa haya matokeo tuliyoyapata, kila mwaka ikiwezekana mwezi wa kwanza au mwezi wa pili au mwezi wa tatu, tuwe na kongamano la elimu katika wilaya yetu ya Songwe kila mwaka. Na kwenye kongamano hilo wataalamu wa elimu watatusaidia. Tunataka kujua kwenye mtihani wa darasa la saba shule gani imefanya vizuri, mwalimu gani akipata A tunampa kitu gani, mwalimu gani kwenye masomo ya science akipata B tunampa kitu gani, mkuu wa shule ile tunampa kitu gani, mtendaji wa kata tunampa kitu gani, afisa tarafa tunampa kitu gani. Hizi kategori mkizitengeneza vizuri zitatusaidia kuwahamasisha walimu wetu na watendaji kusimamia elimu kwenye maeneo yetu vizuri, na nina imani kama tutafanya hivyo tutaenda mbali sana. Tutafanya kitu kikubwa ambacho kitaleta mapinduzi makubwa ya elimu katika wilaya yetu, kwa sababu kila mmoja tutamgusa kwa sehemu yake.
Sawa sawa.
Lakini leo hata wale wanaofanya vizuri hatuwatambui, hatuwaoni, wanakata tamaa.
Ni kweli.
Lakini wapo walimu kuanzia asubuhi mpaka jioni wako na lesson plans wanafundisha, hajawahi kumesa kipindi hata siku moja, lakini hatumtambui. Lakini utaratibu huu sisi tutaufanya kiwilaya, ila ni jukumu lako wewe mtendaji wa kata ukalifanye kwenye kata yako. Ni jukumu lako mkuu wa shule ukalifanye kwenye shule yako. Ni jukumu lako mtendaji wa kijiji ukalifanye kwenye shule yako, kwenye kijiji chako. Inawezekana. Lakini lingine nitoe rai, nisisitize tu kwa maafisa elimu, tujitahidi kufuatilia kuwasaidia walimu wetu, hasa hizi changamoto, na sio walimu tu, hata watumishi wengine wanapokuja kupata huduma kwenye halmashauri yetu. Yale yanayowezekana leo tuyamalize leo, yale yanayowezekana kesho tupeane taarifa mapema. Anatoka mtendaji Ngwala anakuja hapa, anatoka mwalimu Ngwala anakuja hapa. Kumbe mngewasiliana tu na afisa utumishi kwamba nakuja. Afisa utumishi, tengeneza mazingira ya kumsaidia mwalimu, ya kumsaidia daktari ili aweze kufika apate huduma, arudi haraka kuendelea na majukumu yake. La mwisho, ndugu zangu, hakuna jambo linaloweza kufanikiwa mahali popote bila mahusiano, bila ushirikiano. Amelizungumza mwenyekiti wangu. Wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, kidole kimoja hakivunji chawa. Wapo wanaowakosoa wahenga, lakini mimi naendelea kuyaamini maneno ya wahenga kwa sababu matokeo ya maneno ya wahenga nayaona kwa vitendo. Utulivu, utulivu, amani inatokana na mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri yanatokana na upendo. Tupendane, tushikamane, tuheshimiane, tusaidiane, tuthaminiane, tushauriane, tulindane pia. Napozungumza kulindana, sio mtu ameiba hela za serikali alafu unamlinda. Hapana, tunafichiana aibu.
Kwamba DC alisema.
Sisi ni wanadamu. Leo unaweza ukamkuta mwenzako kuna jambo amelifanya limeenda nje ya maadili, kama mwanadamu unaenda kumsema, dakika hiyo hiyo umeshampigia DC simu. Mimi ukinipigia simu wala sitakusifu. Unaweza ukaona umenipa taarifa umenisaidia, lakini mimi sitakusifu hata kidogo, kwa sababu usiamini kwenye eneo hili. Hufai.
Hata kidogo. Umemwona mwenzako amefanya jambo ambalo haliko sawa katika mazingira ya kazi, katika mazingira ya kawaida ya maadili ya kazi, timiza kwanza jukumu lako la kumsaidia. Au huwezi kupewa cheo kwa kupeleka mabaya ya watu, na watu wa aina hiyo mazuri huwa hawapeleki, wao wanapeleka mabaya tu. Mimi usinipigie simu, nipigie simu ukiwa tayari umeshachukua hatua. Kwamba tayari nimeshachukua hatua, nimefanya 1, 2, 3 kumsaidia ndugu yangu huyu. Wewe kazi yako usiku na mchana, asubuhi ukikutana na DC, ukikutana na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, kazi ni kuwapiga wenzako majungu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wapo wanaofanya hiyo kazi. Hivi hauwezi kupanda cheo mpaka umkanyage mwingine? Inawezekana. Hakuna cheo kizuri cha heshima kama kile ambacho kazi yako kubwa ni kuwasemea vizuri watu, kwa sababu unapowasemea wenzako vizuri, Mungu naye atainua watu wengine wa kusemea vizuri. Majungu hayana maana yote, lakini kubwa kuliko yote unyenyekevu. Kuna maeneo mengi tunafeli kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Tupendane, tuheshimiane, tusemeane mazuri, tulindane, tufanye kazi, tutimize wajibu wetu tuliopewa. Baada ya maneno hayo, zingatieni haya maazimio tuliyokubaliana, tarehe ya kikao au ya vikao tuliyokubaliana, mtendaji mkuu wa serikali kwa maana ya kaimu mkurugenzi, ratibu vizuri. Ni matumaini yangu kwamba haya tuliyokubaliana yataenda kufanyiwa kazi kwa wakati. Asanteni.